Na kama mwezi wa 12 panakuwa pako vizuri zaidi. Lakini pia msisahau kwenye kuzingatia, maana hii miradi yetu mikubwa hii bwana, upangishaji wa fremu hizo na wafanyabiashara humu humu huwa inakuwa ina mikingamo, manispaa inakuwa ina mikingamo kweli kweli. Anapanga huyu, huyu ndo anapangisha mwingine, mwingine anapangisha mwingine, alimradi fremu iwe shilingi 700,000. Wanaokuja kusaini mkataba ndio anayekaa kwenye fremu. Lakini pia tuwe tunafanya mpango wa kupita kila wakati kuhakikisha kwamba waliopanga ndio wanaolipa ili malalamiko mengi yasiwepo. Au sio bosi?
Yaani huo ndio ukweli. Kwenye mikataba yetu unakuta kuna dalali, sisi tunapata hela ndogo, lakini mtu anafaidika na,
Yani iwe haki tu, iwe haki. Mtu mmeelewa sijui. Ukute hapa saizi frame zote hizi zimekushashikiliwa na watu. Wanalipa shilingi 2000 2000 nani manispaa, alafu wanapangisha watu, wanawatoza kodi kubwa sana, watu wanashindwa kufanya biashara na biashara haziwapi faida.
lakini yeye anapata.
Tuzingatie hilo, tuweke wafanyabiashara wenyewe na muambie kabisa, tukikukuta umepangisha mtu mwingine tunakutoa, na aliyekutwa kwenye fremu ndio anapewa fremu yake, au sio? Nafikiri pia tukishaanza ikipita miezi miwili mitatu tunapita kwa ajili ya kuhakiki, tunajua mwenye fremu ndio mwenye picha yake ndio anayekaa afanya biashara ili kusudi aweze kupata faida. Otherwise naona tuko sawa. RPC hapa atatusaidia kuongeza ulinzi, maana pakishakuwa bize pia panahitajika ulinzi. Manispaa wenyewe mtajua jinsi ya kufanya hapa kudhibiti vibaka wakiwa wanaingia. Coordinate na watu wa mabasi, muangalie watu wao wanaingiaje, wakata tiketi wao wakoje, kama patakuwa pana vitambulisho pana nini, alimradi pawe salama. Mtu awe ana imani ya kuteremka hata saa 5 za usiku, anajua siwezi kupula kipochi na vibaka ambao wako ndani ya stendi. RPC nafikiri anaweza kulifanyia kazi mapema, tukajiandaa. Wakati tukifanya vup watu wanajaa, na sisi tunakuwa tumeshajiandaa vizuri. Tutegemea jambo liwe kubwa.